Bwana mtazamaji wa Spoga Online na mwanamichezo mwenzangu, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Brigado, popote pale ulipo bwana, mimi nipo Kinondoni, nimekuja hapa kwa Kashogi Mkodombwe. Bwana, ukicheki hapa kuna bendera ya Pamba Football Club ambao kesho watakuwa na kazi ngumu kabisa mbele ya wananchi Young Africans katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Bwana, niko na Kashogi mzee wangu wa Mkodombwe, mshabiki wa kugalagala, mshabiki wa kulialia wa Pamba Jiji.
Kabisa.
Bwana, mambo vipi mtaalamu?
Mambo poa kabisa, niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawa, kama dawa.
Bwana, mimi baada ya kutafuta kwanza, manake timu yako kesho ya ukiacha chama lako la mnyama, wewe ni Pamba Jiji. Bwana wa kulialia wa kugalagala kabisa. Mnaenda kucheza na Young Africans ambayo bwana watu wanaipigia kelele kwamba performance yao imeshuka, wanafunga goli moja moja. Hauoni hii itakuwa ni madhara kwenu, wanaweza kafufukia kwenu, haiwatishi Kashogi mzee wangu wa Mkodombwe?
Kusema ukweli mpira ni mchezo wa wazi. Nadhani kama unavyoona tumecheza mechi sita, ni wageni wa ligi, tumekosa kwenye ligi takriban miaka 23. Tumekosekana, hivi sasa tumepanda. Mechi za ligi kuu sio mechi za rahisi, ni mechi ngumu, kila timu imejiandaa. Ubora wetu umeonekana katika mechi nne za mwanzo, pamoja kuwa hatujafunga kwenye final third ndio tumekuwa wagumu kupata mabao. Lakini si haba kwa timu ambayo ni mpya imeingia ligi kuu takriban miaka 23 imekosekana, na performance imefanya vizuri dhidi ya Tanzania Prisons, imefanya vizuri dhidi ya Dodoma Jiji, imefanya vizuri dhidi ya Azam. Nadhani umeona ni kiwango cha aina gani timu imeonyesha, na ukiangalia tatizo ni lile lile ambalo linajirudia kila siku iendayo kwa Mungu.
Umesema hapo katika idara, umesema kwanza hapo kwenye idara ya ushambuliaji ndio imekuwa tatizo kwenu nyinyi kuweza kupata au kuondoka na alama tatu.
VAR.
Mnaenda kucheza na timu ambayo ina ukuta mgumu sana. Huoni sasa kama ni tayari hii mechi ishakuwa ngumu?
Unajua kila kitu kinakuwa taratibu. Tuko Premier League, mechi za mwanzo tumeona mapungufu yetu, tumeona makosa yetu, na nadhani mwalimu ameyafanyia kazi. Kama unavyoona, umeona mechi ya Coastal Union, kipindi cha kwanza tumepoteza nafasi nyingi, tumetengeneza nafasi ila tumekosa. Hatimaye kipindi cha pili Coastal Union wametumia weakness zetu tulizotumia, mistakes zetu tulizofanya, wametufunga magoli mawili, burudani kabisa, wamesherehekea. Kocha alitakiwa mechi ile aweke double strikers kwa sababu tuna uwezo mbele. Hakufanya hivyo. Tuliumia kweli washabiki kwa sababu tuliona timu inacheza sana nyuma, mbele haichezi, haitengenezi nafasi. Lakini nadhani amepitia makosa yale, ameenda kujirekebisha, amerekebisha timu yake, na nadhani wachezaji wetu wamepata hamasa ya kutosha kwa ajili ya mechi hii ya Yanga ya kesho, na nadhani kila mchezaji Tanzania na East Africa ambaye hachezi Yanga au Simba anatamani afanye kitu anapokutana na timu kubwa kama Yanga au Simba au Azam Football Club, kwa sababu ndio vilabu vikubwa Tanzania bara na East Africa kwa sasa, ambavyo vyenyewe vinacheza kombe la shirikisho na klabu bingwa. Nadhani kila mchezaji ni ndoto yake kuonekana kipindi hichi ili aweze kupata ulaji wake. Nadhani unaelewa nikimaanisha ulaji ni nini.
Wenzenu wameweza kubishana na Young Africans manake msimu uliopita ukiwa kutana na Yanga hujakaa vizuri, unakula 5-5 unapita mbele, lakini msimu huu tunaona Ken Gold amefungwa goli moja akijaribu kushikilia bomba kweli kweli. Tunamwona KMC akifungwa goli moja akishikilia bomba kweli kweli, na ndio imekuwa trend, watu wanasema inawezekana. Mara ya mwisho kucheza pale katika uwanja wa Chamazi dhidi ya Azam FC mliwapa game ngumu sana, watu wakisema kumbe Pamba nao wana timu. Message gani unatuma kwa Young Africans? Mnaingiaje mzee wangu wa Mkodombwe? Pamba Jiji.
Young Africans waingie katika game wakijua kabisa wanakutana na timu ambayo iko Premier League, na wanaingia katika game wakijua kabisa tunakutana na timu ambayo haijapata ushindi katika Premier League. Waingie katika game wakijua tunakutana na timu kongwe, timu ya Pamba ya Mwanza, Pamba Jiji. Wanahitaji kutoka kimasomaso katika ligi kuu ya Premier League, wanahitaji kitu, kuonyesha kitu katika mechi hiyo, ili na wao waonekane kitu kwa watu.
Inawezekana?
Inawezekana, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Mdharau mwiba humchoma, ndio naweza kukuambia hivyo.
Kwa hiyo Yanga watachomwa na miba.
Wanachotakiwa kufanya waingie kwenye game kwa heshima na taadhima, kwa sababu siku zote yule umdhaniaye ndiye kumbe siye. Ama hakika kitapigika Chamanzi Dar es Salaam, na nitakuwepo pale kuipa support timu yangu ya Mwanza ya Pamba. Kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Mwanza, mimi ni shabiki kindakindaki wa Mwanza wa Pamba Football Club. Tangu mimi na miaka 9 nilikuwa nikienda uwanjani nikiwashuhudia kina Fumo Felician, kina Kitwana Suleiman Popat, kina Hamza Mponda, kina Bea Simba, Madata Lubigisa, kina Ali Bushiri, kina Nteze John. Yani nakwambia nadhani wale wachezaji wa zamani ma legend wapo kwa sababu ya hamasa, na hivi sasa tunaenda kukutana katika kambi ya Pamba Football Club kwa ajili ya kuhamasisha kwa mchezo wa kesho, tusidharaulike.
Kikao kizito, nimesikia pasimu imepigwa. Bonus mmeweka ngapi?
Ni siri ya klabu na watu wake. Kuna vitu vingine havihitajiki kutolewa hadharani. Lakini na uhakika kabisa kila mtu ana cha kujitolea kwa sababu ya timu yake. Hata mimi ninacho cha kujitolea kwa ajili ya timu yangu.
Bango lako la VAR, Video Assistance Referee.
Referee.
Kwa nini umeliweka ofisini kwako bango la Video Assistance Referee?
Nimeweka bango la VAR kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa, imekuwa ni malalamiko mengi kutoka kwa mashabiki wa soka hapa na pale Tanzania nzima. Nadhani katika kumbukumbu zako umeona ni jinsi gani tuliumizwa na mechi ya Azam Football Club. Kwa kosa la refari ambalo alikosea ni kibinadamu, hatuwezi kumlaumu kwa sababu haruhusiwi kwenda kuangalia kwenye TV. Alikosea ni kibinadamu, tumemsamehe, lakini tunaomba kama mlitutangazia VAR itakuwepo mwaka 2024 katika ligi kuu ya Premier League Tanzania Bara NBC. Hadi leo ni nini kimekwamisha?
President amesema msimu ujao itaanza kutumika rasmi.
Malalamiko yamekuwa mengi. Sawa, tunamuelewa Mr. President. Atupe sababu kwa nini itumike msimu ujao, wenyewe wamezindua msimu huu, kwa sababu wametufanya sisi tuwe na shauku kubwa ya kuona vile mwamuzi anavyoenda kwenye kutenga pale, anaenda kuwatengenezea mazingira ya kuangalia VAR. Washabiki wanatamani nao waone hapa Taifa au Chamanzi, wamuone refari akienda kuangalia VAR, waone makosa ya kibinadamu yanavyotatuliwa na VAR.
Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu bwana, hapa tupo Kashogi Juice Bar. Hapa tulikosimama, na huyu ni mzee wangu mwenyewe Kashogi, mzee wa Mkodombwe, mtu bingwa kabisa wa misimu yote. Bwana Kashogi, wakati umesema unataka upeleke vijana wako katika academy bora kabisa ya Arsenal kule London. Mkurugenzi wa zamani wa ufundi wa TFF Ammy Ninje, lakini pia ni kocha wa zamani wa timu ya taifa Ammy Ninje. Nadhani uliona comment yake pale akieleza bwana, ulichozungumza sio sahihi, kwa maana kama umedanganya, kwa maana academy za kule Uingereza nyingi ni free, kwa maana ni bure. Na pale watu wakaja kucomment, watu wengi sana, wengine wakasema ni kweli, nitaka nishangae, fedha ni nyingi. Mwenyewe uko hapa na mkurugenzi wa ufundi yuko pale, nadhani ulijaribu kumuelezea kwa faida ya wanamichezo na wanamichezo hapa.
Kabisa. Watazamaji na wanamichezo kwa ujumla.
Yes, uwaelezee sasa, ufafanue wewe ni kitu gani ambacho mpaka ukasema academy ya Arsenal.
Ni paundi 80,000 mpaka 95,000.
Yes.
Ni kwamba hata hapa Tanzania zipo academy, utampeleka mtoto bure. Tuongelee tu Tanzania, kuna mtoto yoyote anayopelekwa anacheza kwenye academy bure? Anapelekwa kama ana kipaji cha mpira, ile academy wamuone, wamuhitaji, atafanya bure. Lakini kama bado hawajamuona, kama scouting wake hawajamuona, na mzazi unataka mtoto wako apate mafanikio, itabidi ugharamike, uende umpeleke.
Kama walimscout.
Wakishamuona mwanzo utalipia, lakini wakishamuona kwa baadaye kama anafaa, wanaweza wenyewe kukupa support, kwa sababu nao wanahitaji vitu vizuri, waone kama mtoto wako anajua mpira, atapata ofa na ataweza kujifunza mpira kwenye akademi hiyo bila kulipia kwa baadaye. Lakini ninachokuambia kuhusu akademi ya Arsenal ni kweli kabisa, Ammy Ninje apite, aangalie, akague, kwa sababu ukienda kwenye Google, ukienda Google tu ukaandika Arsenal Academy cost per year, utaona itakuja pale, watakuwekea gharama zake kwa wiki ni paundi 1984.
Wewe ulijuaje? Ulifuatiliaje kujua hiyo?
1984 kwa wiki, maana yake unachukua 1984 unazidisha mara wiki zilizoko kwa mwaka. Kwa mwezi ni wiki 4.
Ndio.
Maana yake 4 mara 12 Ni 48.
Maana yake unafanya 4 mara 12 miezi.
Na kuna extra 12 ambayo ni miezi 12 ni 48. Na katika hiyo 48 kuna wiki extra ambazo zitakuwepo. Huwa ni jumla 51 mpaka 52. Lakini wewe fanyia tu hata kwa 48. Ukifanya calculation yako utapata paundi 95,000. Bado mimi niliyosema ni chini zaidi kutokana na nini? Na makubaliano, kwa sababu kuna agreement between two parties katika biashara yoyote. Ni kuomba, inawezekana kabisa wakakufanyia discount, kwa sababu nilikuwa na watoto wawili wanataka kwenda. Kwa hiyo nilifanyiwa discount, wakasema pound 80,000 kwa kila mmoja. Ila hiyo si hela nyingi kama kweli una nia ya mwanao na kutengeneza future yako ya baadaye.
Kwa hela ya madafu kama ngapi hivi?
Kwa hela ya madafu katika calculation inakuja milioni karibu 300, karibu takriban 300 au 300 na ushee.
Watoto wanakuwa academy ya Arsenal.
Kabisa kabisa.
Na target yako watoto waende katika umri gani?
Nilikuwa nategemea akifikisha umri wa miaka 10 na kuendelea, kwa sababu sasa hivi mtoto wangu mmoja ndio yuko miaka 10, mwingine ana miaka 8 wa kiume, na wote wanapenda mpira. Mmoja anacheza midfield, lakini attacking midfield, na mwingine anacheza holding midfield.
Midfield wa attacking midfield ni Ozil.
Anaitwa Ozil, Mesut Ozil. Yeye nilichukua jina lake kutokana na Mesut Ozil. Alikuwa akicheza Real Madrid akaenda Arsenal, na mimi ni fan mkubwa wa Arsenal Football Club, nikaona nimpe, na niliangalia katika Google maana ya neno Ozil. Ozil maana yake ni takatifu. Ozil maana yake ardhi takatifu, ndio maana ya Ozil, ardhi takatifu. Mtoto wa kwanza nilimuita Neymar. Neymar ni jina la mchezaji wa Brazil. Baada ya kufanya vizuri katika Confederation mwaka 2013 ndio nilipata mtoto huyo, na kutokana na performance yake aliyofunga Spain finali na alitengeneza nafasi nyingi, alicheza mpira mkubwa na alikuwa man of the tournament. Nikaona nimpe jina la Neymar mtoto wangu wa kwanza kwa sababu ya Neymar Junior wa Brazil, na maana yake si mbaya. Ukichukua maana ya Neymar ukitranslate lile neema, maana yake ni blessing. Nikaona nimuite kwa sababu si jina baya. Kwa mtoto wa kwanza nilimuita Neymar na wa pili nilimuita Ozil. Wa kwanza ni blessing, ni neema, wa pili ni takatifu. Kwa hiyo ni neema takatifu wamekutana.
KASHOGY mzee wa Mkodombwe.
Asante sana.
Bwana, hapo kuna Elie Mpanzu ametua ndani ya Simba Sports Club, chama lako.
Ametua pale. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kitu gani ambacho unawaambia wapinzani wako?
Kusema ukweli ligi ya Tanzania bara itakuwa na burudani ya kutosha kuanzia Januari, burudani itazidi. Sasa hivi tuna burudani ya kutosha.
Kwa pira Mkodombwe litaendelea.
Pira Mkodombwe litaendelea sana. Nadhani Simba Sports Club tumepata striker kweli kweli. Narudia tena, Leonel Ateba akikutana na Elie Mpanzu, akakutana
Oua.
na Jean Charles Ahoua, akakutana na Debora Fernandes Mavambo. Kwa kweli sidhani kama kuna timu inaweza ikasimama.
Mnatamba sana ndugu zenu, wanalalamika sana.
Tatizo ni moja, mpira wetu Uswahili tu umekuwa mwingi. Mbona mimi nilikuwa wazi msimu uliopita, Young Africans wamefanya vizuri, wameperform vizuri, good performance, wamecheza vizuri sana, wamefanya vizuri kwenye klabu bingwa, mpira wao mzuri, pamoja kuwa walinyimwa goli la wazi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Unajua, tuongelee mpira kiuhalisia, mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona mpira. Sijawatoa Yanga kwenye ubingwa wa Tanzania bara. Yanga ni mahasimu wetu, Yanga wanacheza mpira mzuri. Atakaye kuambia Yanga wanacheza mpira mbaya atakuwa ameongopa. Yanga wanacheza vizuri, Simba wanacheza vizuri. Sasa kizuri na kizuri vikikutana, tunataka tuone nani atakuwa mzuri zaidi. Hivyo ndio ninavyoweza kukwambia, na tusubiri tarehe husika tuone nani ni bora kuliko mwenzake. Tusiongelee mate. Tusubiri siku ya game, jibu litapatikana.
Bwana Malcolm Zumbe, njoo bwana, sogea hapa nikuonyeshe bango. Hii ni logo ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hii ni logo ya Young Africans wananchi. Oktoba 19 kutakuwa na shughuli kubwa pale ya kumnema mwali katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hapa ni KASHOGY Juice Bar. KASHOGY mzee wa Mkodombo mwenyewe anasema siku ya Oktoba 19, kati ya Simba na Young Africans, ambaye atamfunga mwenzake, mashabiki watano wa hiyo timu watakuja kula bure hapa kwa KASHOGY Mkodombwe. Kwa hiyo unatakiwa kuiombea timu yako iweze kupata ushindi. Siku ya Oktoba 19, mtu yeyote anaochinjwa, akichinjwa huku tu Anguka Kinondoni mapema tu, chap kuwai unapata kwa Kashogi Juice Bar hapo unapata bwana, au mzee wangu
Chakula na bahasha, utapata chakula na bahasha.
Wewe Kashogi umeongeza na bahasha tena?
Utafanyaje bwana? Sasa bahasha siwezi kujua nini kipo ndani. Ila wewe jua kuna chakula na bahasha.
Bwana, nadhani mmemsikiliza mwenyewe bwana mzee wangu wa Mkodombo Kashogi. Oktoba 19 zidisheni sana dua, atomfunga mwenzake pale katika dimba la Benjamin Mkapa, awe mnyama au awe Young Africans. Mashabiki watano watowai hapa
Watano. Naongeza wawe 10, wawe 10.
Wawe 10.
Mashabiki 10 kindakindaki. Mashabiki 10 wenye kuweza kutoa hoja, imekuwaje huyu kamfunga huyu, kwenda kwa statistics. Umenielewa?
Tutawapata kwenye page.
Tutawapata kwenye page, waje Kashogi Juice Bar wapate mkodombwe.
Bana, muito obrigado. Joga bonito footballer. Ai.